Shalom shalom, mtumishi wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Niko na somo ambalo linahusu kujenga nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni kitu gani? Nyumba ya Mungu ni kazi ya Mungu ambayo wanadamu tumepewa, ambayo tunaweza tukaikamilisha kwa mikono yetu, au wakati mwingine tunaweza tukasema ni mpango wa kufanya maagizo ya Mungu ambayo tumepewa sisi wanadamu. Nyumba ya Mungu inaweza ikawa ni kujenga kanisa, inaweza ikawa ni kuendeleza mambo ya kanisani, inaweza ikawa ni kufanya yale mapenzi ya Mungu au maagizo ya Mungu ambayo anapenda wanadamu tufanye. Sasa wanadamu wengi wamekuwa ni watu wa kutokujua nini maana ya kujenga nyumba ya Mungu, au wamekuwa si wa kufanya kazi ya Mungu katika kuijenga nyumba ya Mungu. Leo ninakuja ili nikufahamishe kwa namna gani unavyoweza kujenga vizuri nyumba ya Mungu, au kwa namna gani ambavyo unaweza ukaifanya kazi ya Mungu. Lakini pia ninakuja kukuelezea laana ambazo watu wamekuwa wakizipata kwa sababu ya kutokujenga nyumba ya Mungu vema, au kwa sababu ya kutokufanya kazi ya Mungu vema. Katika kitabu cha Nabii Hagai sura ya kwanza kifungu cha 3 na cha 4 imeandikwa ya kwamba ndipo neno la Bwana likaja kwa kinywa cha Nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Nitarudia ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Haya ni maneno ya Nabii Hagai alivyokuwa akisema na mfalme Zerubabeli wa kabila la Yuda, ambapo ilikuwa ni sauti ya Mungu juu ya agizo la kuijenga hekalu tena. Manake Mungu anasema nao ya kwamba je, wao wanafurahia kukaa katika nyumba isiyoharibika, hali ya kuwa, yani nyumba ambayo inapendeza, hali ya kuwa nyumba yake inaanguka au haipendezi. Nini manake? Ya kwamba kuna watu ambao wanafurahia kuishi maisha mazuri, lakini kazi ya Mungu hawana mpango wowote wa kuiendeleza, au hawana mpango wowote wa kuifanya isonge mbele. Hivyo wakati mwingine wamejikuta wanaishi maisha mazuri, wanaishi maisha ya uwezo, lakini nyumba ya Mungu au kazi ya Mungu siku zote inakwama, haisongi mbele. Maanake kuna watu ambao wamefika sehemu, wako wana maisha yao wameyaendeleza, wako wana maisha yao wameyatengeneza, lakini kazi ya Mungu haiko inasonga mbele, au hawako wanaiendeleza. Nini maana yake? Wametumaini sana maendeleo yao, lakini kufanya kazi ya Mungu iendelee hawapo. Utakuwa shahidi kama unafuatilia ya kwamba wako matajiri, wanao magari, wanavyo viwanja, wanayo majumba, wanavyo vitu vya thamani, lakini ukiangalia makanisa yao yanakuwa ni mambo ya kawaida. Manake mtu anafika sehemu anafurahia kukaa katika ghorofa, lakini nyumba anayoiabudia inakuwa sio ya maendeleo. Nyumbani yuko ana viti vizuri vya kukalia, ana mambo mazuri ya kutumia, lakini kanisani utakuta kuna mambo madogo madogo tu ambayo yanatumika, kitu ambacho ni cha kutokutambua thamani ya kujenga nyumba ya Mungu. Ndio maana sauti ya Mungu inasikika katika kinywa cha Nabii Hagai kusema ya kwamba je, unafurahia kukaa katika nyumba yenye mapambo wakati nyumba hii inakaa kuharibika? Maanake Mungu anafika sehemu analalamika ya kwamba kazi yake haisongi mbele, lakini mtu anao uwezo wa kuifanya kazi yake. Hivyo kutokujua thamani ya kujenga nyumba ya Mungu ni kujitafutia matatizo au shida. Hebu angalia katika Hagai hiyo hiyo moja kifungu cha 5 na cha 6, neno la Mungu limesema ya kwamba basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Nini maana yake? Kuna laana ambazo watu wamezipata ni kwa sababu ya kutokujua kujenga nyumba ya Bwana, ni kwa sababu ya kutokutambua thamani ya kujenga nyumba ya Bwana. Wengi leo wamekuwa na shida na matatizo, hawajui chanzo ni nini. Mtu amekosa kimbili, wakati mwingine ni mtu wa kanisani kabisa, amekuwa ni mtu wa kumlilia Mungu sana, kwa nini haujibu maombi yangu? Hayamkini hajui, ni laana imekwisha kumpata kwa sababu ya kutokujua kujenga nyumba ya Bwana au kutokujua thamani ya kujenga nyumba ya Bwana. Hivyo wengi wamefungwa leo kwa sababu ya laana za kutokujua kujenga nyumba ya Bwana. Leo hii nakwambia tu ya kwamba unaweza ukawa umepitia katika laana, unaweza ukawa umepitia katika shida, haujui chanzo cha shida yako ni nini. Hayamkini umeomba sana, wakati mwingine unalaumu, unajiuliza huyu Mungu yuko wapi? Au wakati mwingine unajiuliza ya kwamba Mungu hafanyi kazi mpaka sasa, au anawasikiliza wengine.
Kumbe haujui ni laana ambayo umefungwa kwa kutokuijua au kuifanya kazi ya Mungu. Leo watu wametumaini sana kupata maendeleo. Kila mmoja anatamani ningepata majumba mazuri, kila mmoja anatamani ningekuwa na magari, anatamani ningekuwa na mavazi ya thamani, anatamani ningekuwa na maisha ya kuendelea, lakini hatamani ni kwa namna gani ninaweza nikafanya mchango wangu katika kuijenga kazi ya Bwana. Amekuwa ni mtu tu wakati mwingine wa kuchangia kawaida, hawazi kwa ndani ya kwamba ninawezaje nikamgusa moyo Mungu. Kutoa sio jambo ambalo wengi hawafanyi, wanafanya, lakini je, utoaji wako unamgusa Mungu au nafasi yako ya kujenga kanisa inamgusa Mungu? Leo nataka utafakari ya kwamba kazi yangu inamgusa Mungu au kazi yangu haimgusi Mungu, au kujenga kwangu nyumba ya Mungu nimeshafanya au sijafanya. Tafakari ndugu yangu, hayamkini unapitia matatizo leo, unalia familia yako leo, unalia ndoa yako, unalia ujana wako, unalia masomo yako, lakini hautafakari ni kwa jinsi gani ninachangia katika kuijenga nyumba ya Bwana. Lakini kwako wewe ambaye umekwisha kujenga nyumba ya Bwana, lakini unaona mambo yako hayaendi, endelea kumlilia Mungu, mkumbushe Mungu, mkumbushe ya kwamba tazama, nyumba yako nimejenga, ninataka baraka yangu sasa, nisiwe ninapitia katika laana. Lakini wewe ambaye umekwisha kulaaniwa kwa sababu ya kutoka kuijenga nyumba ya Mungu, hayamkini ulikuwa haujui au hautambui au hauoni thamani yoyote. Mlilie Mungu akurehemu, mwambie Mungu nisamehe kwa sababu sikujua thamani ya kujenga nyumba yako, ndiyo maana au ndiyo sababu ya matatizo yangu ninayoyapitia. Kupitia msamaha huo na ukifanya kwa imani na kwa uzuri pia, Mungu atakubadilisha, atabadilisha maisha yako, atabadilisha kilio chako kuwa furaha. Amini, fanya tendo la imani ya kwamba hili ninalolisikia nikilifanya katika maisha yangu litawezekana. Leo hii huenda una tatizo, una shida ngumu, toa sadaka, mwambie Mungu, nimeijenga nyumba yako, ninaomba sasa ukafanye kitu kwa ajili yangu. Ninakuhakikishia ya kwamba laana yako itavunjika kwa kumtolea Mungu kilicho chake. Hata tatizo lako litafunguka kwa sababu ya kumtolea Mungu kilicho chake, au kwa sababu ya kuijenga nyumba ya Bwana. Jenga nyumba ya Bwana ndugu yangu, ili maisha yako yapendeze, ili maisha yako yawe ya furaha, ili maisha yako yawe ya kubarikiwa, maisha yako yawe ya amani, maisha yako yasiwe ya kuhangaika, maisha yako yawe ya kusonga mbele kila siku. Ninakwambia thubutu kitu hiki, utaniambia mtumishi wa Mungu ya kwamba ni kweli katika nyumba ya Mungu kuna baraka na kuna laana. Hivyo jitafutie baraka katika njia hii, fanya kazi ya Mungu, jenga nyumba ya Bwana. Ninakupenda sana, karibu tuendelee kufundishana na Mungu akubariki. Amina.